Naam, mpendwa unayeona na kusikiza Melissa TV Kenya, tunakushukuru, lakini tunakujulisha ulike, usubscribe, ucomment na hata ushare kwa watu wote. Melissa TV Kenya, tuko pamoja na wewe.
Ni katika hii barabara ya Catherine Ndereba ambayo iko upande wa huku Kobil. Tuko ground, sisi ni wana Melissa TV for local news, streets, town pamoja na hata zile ziko ndani ya villages. Please join us hapo YouTube, join us hapo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, utaweza tu kutupata. Leo tuko katika tu barabara hii ya Catherine Ndereba upande huu wa AA ama ukipenda Kobil, ambako tumetembelea wafanyabiashara ambao bila shaka leo hii wameweza kufungua na leo hii tuko na mfanyabiashara ambaye ni mama, bila shaka ataweza kutujulisha yeye ni nani na akaweze tu kutueleza anashughulika na biashara gani. Mama karibu.
Mimi kwa majina naitwa Elizabeth. Nafanya biashara ya kuku na makaa. Sasa jana tuliona hakukuwa kuzuri sana, wengi wetu waliibiwa. Kile kitu naweza ambia vijana ni waandamane maandamano tu ya amani. Sasa ukiibia mwenzako na ni hasara kama wewe, hiyo sio maandamano. Maandamano ni ile maandamano kwa amani, hiyo tu.
Na mama, nikikuuliza swali moja labda wewe kulingana na hisia zako unaona serikali inafaa ifanye nini? Maanake inaonekana ni kwamba maandamano haya yatakuwa yanaendelea labda kila mwaka ama kila wakati. Nini serikali ambayo iko kwa mikono ya Mheshimiwa William Samoei Ruto inafaa ifanye ndiposa kuleta labda hali ya amani katika nchi?
Serikali inafaa ikae na vijana, at least wawaongeleze, wenye hawana kazi wawapatie kazi, hivyo tu.
Anasema kwamba serikali bila shaka ikaweze kukaa na vijana ndiposa wakaweze labda kusuluhisha swala hili kupitia kuwapa kazi. Mama, nikakuuliza labda wakati umefanya biashara hii sasa kama hapo jana unaona ni hasara gani labda ulipata hapo jana peke yake kutokana na maandamano haya?
Kama jana peke yake mi nilienda hasara ya kama 20,000. Sababu gani? Jana hakuna kazi yote nilifanya. Jana nilifunga the whole day, hakuna chochote nilifanya. Hivyo.
Pole sana, pole sana. Bila shaka ni maoni ambayo ni kilio ambacho kinatoka kwa mama huyu ambaye anafanya biashara hapa upande wa, na ukiona biashara ambayo anafanya biashara ya makaa, biashara ya kuku, biashara ya kufanya hoteli na ni biashara tu ambayo ni ya hapa katika vitongoji hivi, na tunaomba tu serikali kwamba kilio ambacho ametoa kwa niaba ya wengi tu ambao wako katika eneo hili ama area hii wakaweze tu ama serikali ikaweze tu kushughulikia. Mama, tumeshukuru sana kwa maoni haya ambayo umetupatia. Bila shaka hatutakuchosha sana, bali kilio chako tunaomba kwamba kikaweze ama kimefika kwa serikali. Unaweza sema nini cha mwisho tukifunga?
Hii cha mwisho naweza sema serikali isikie kilio ya vijana, sababu hii kazi hii maandamano yote wanafanya sababu hawana kazi. Ingekuwa wapatia kazi hakungekuwa na maandamano. Naye vijana wafanye maandamano ya amani.
Jina ni Isaac Okumu. Mimi nakaa hapa Njenga, hapa ghetto.
Okay, Okumu, kulingana na ile hali ilikuwa jana, hali ilikuwa tete sana, manake kulikuwa na maandamano ambayo bila shaka najua kwamba yameathiri sana. Je, wewe uliathirika vipi kama mfanyabiashara?
Kwanza unajua huwezi fungua juu ya hiyo tension. Vijana wanaweza chukua mavitu zako hapa. Lazima bado hiyo time lazima uangalie masaa ya kufungua. Hakuna mtu utauzia, watu wengi ni hawa wenye maploti hapa, labda wamekuja ya lunch tu, lakini wanabiashara wengi walikuwa wamefunga juu ya hiyo tension. Unaona, makarau walisema ni peaceful, lakini sasa haikuwa peaceful vile walisema. Saa tulifunga biashara hiyo masaa.
Okay, kulingana na wewe unaona ulienda hasara labda ya pesa kama kiasi gani cha pesa?
Ai, si loss ni karibu ya 3,000. Unaona stock hata bado haijakuwa vile iko mzuri. Kuenda soko bado hiyo kufika tao bado shida. Saa ni hivyo tu, tulipata loss kama sisi wananchi hapa kwa ground.
Okay, ni kilio cha wananchi hapa hivi kwenye barabara hii ya Catherine Ndereba upande wa Kobil ama ukipenda AA, ambako wanalia sana kwamba bila shaka jana kile kilichofanyika kutokana na maandamano haya, akiwemo bwana Hukumu hapa ambaye anafanya biashara ya kuuza matunda hapa, ameweza kuathirika sana, na anasema kwamba ile ambayo ni aliathirika ama ile faida ambayo aliathirika nayo ni takriban pesa zaidi ya shilingi 3,000. Kando tu niko na mwenzangu hapa, labda akaweze kunieleza jina kisha baadaye akatueleze anakaa pande gani.
Naitwa Rogers na naishi hapa tu Njenga. Jana kumekuwa na maandamano huku yenye haijaionekana tena. Ilibidi tumefunga, waliua mpaka watu. Yeah, ilikuwa so sad. Maaskari wanatumia hata live bullet kwa raia. Naona hiyo inaonyesha vile our country vile haiko poa, haiko pale vile inafaa ikuwe. Sasa kama watu watakuwa wanaandamana, hata kama si peaceful, tumia tear gas. Tear gas inaweza tumika kufanya vitu kama hizo, si kutumia live bullet, si ati umekuja kuattack wa hivi. Unaona?
Rogers, nikikuuliza swali moja ambalo unaweza ambia Mheshimiwa William Samoei Ruto kwamba akaweze kufanya ndiposa maandamano haya yakaweze kusitishwa, inaweza kuwa ni nini?
Accountability,
Ah, Ruto ajaribu atumie maadvisor.
nataka accountability.
Kuna maadvisor kwa serikali, lakini Ruto ni kama hawasikizi. Sasa kama watu wanasema mtoe mtu anaitwa Lagat, hutaki kumtoa, na watu wanasema umtoe. Finance bill watu wanasema msipitishe, mnapitisha. Something you are forgetting. The people have the power, we have the power, we have the power. Na haita stop soon, tunaenda Sabasaba. Inaweza happen. Bado destruction inafanyika ya vitu za watu, watu hawezi fungua usiku. Mi kama mimi nikiwa hapa kwa ground sina job, sina nini, so mi lazima tu niingie kwa maandamano, hapo sitakosa kitu.
Okay, anasema kwamba vijana wengi ambao hawana kazi bila shaka wanasema kwamba wao huenda katika maandamano haya manake wanakosa cha kufanya, wanakosa kuwa hawana kazi, hawana nini. Sasa kinakuwa ni kilio na wanaona kwamba labda kukiwa na kukichwa maandamano basi wakiwa basi wamekaa tu hawana chochote cha kufanya, inawalazimu basi wanaingia kwenye maandamano haya. Na Bwana Hukumu, nikirejelea tu kwako, naona uko na kifaa ambacho kidogo kinatumika na polisi, ni kama risasi ama
Eh, hii ni live bullet.
yeah.
Ndio walikuwa wanatumia jana, hakuna tear gas, ni ridhe, unaona? Kuna vijana hata waliuawa hapo hapo Villà hapo, ndio hizi zilitumika. Kama gava inaona manze, kuangusha vijana, hatuna job bana, mtusaidie tu hapo kwa ground juu wenyewe tunalilia haki zetu na huko za future, si sahii, huko za mbele, unaona? Sahii wazaya hawezi tokelezea, ni sisi, umoja ni nguvu, unaona?
Jina Waithera, natoka Mukuru Kwa Njenga. Mimi ni mkaaji wa Mukuru na nafanyanga biashara hapa
Mama, naona unafanya biashara hapa ambayo ni bila shaka ni biashara ambayo unashughulika na mambo ya kuuza matunda na mboga. Mama, jana kulikuwa na maandamano ambayo yalifanyika ya wana Gen Z ambayo ilifanyika.
ya chakula.
Je, haya maandamano yalikuathiri vipi?
Hey, iliniathiri juu hatukufungua kazi tena, vijana wengi waliumia, wengine wamekufa. Ninaomba hiyo maandamano Mungu aisimamishe, juu si sisi, ni Mungu atatenda.
Na labda mama, kulingana tu na jana peke yake ambayo haukufanya kazi, je, unaweza sema kwamba ile hasara ambayo ulipata ni kama pesa kiasi gani?
Si kufanya kazi. Nilipata hasara juu hakuna kitu niliuza kama ya ngiri.
Bila shaka anasema kwamba biashara yake iliathirika kwa kiwango cha kupoteza pesa zaidi ya 1,000 ambayo jana tu peke yake ameweza kupoteza pesa hiyo kutokana na maandamano haya ambayo yalifanyika hapo jana. Je, mama, swali nikikuuliza ni je, unashauri vipi serikali ama Mheshimiwa William Samoei Ruto kutokana na kile kilichofanyika jana ili haya maandamano yakaweze kuisha?
Awaongeleshe vijana hiyo maandamano iishe, ama mtu asikie vijana venye wanataka, afanyie mahitaji yenye wanataka. Kama ni makazi, juu hawa vijana wengi hawana kazi, wengi wanakunywa bangi juu hawana kazi. Kazi za mtaani ikikuja inapeanwa na kujuana. Kama yeye sijulikani, mtoto wangu hawezi pata kazi. Uko hivi, Mukuru inakuanga hivi.
Na mama, labda kando na kupeana ile ushauri wako kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto ambako naona unasema kwamba akaweze kuwapatia kazi vijana, manake wako katika hali ambayo ni ya kukosa kazi, ndiposa wanakuwa wanapata nafasi ile kwenda kuandamana. Je, na vijana wenyewe unaweza washauri namna gani haswa ikifika wakati labda wanaenda kupigania haki yao ya haya maandamano
Hiyo tunaweza tuwaongeleshe tu, hata kama waende maandamano ya amani, wasiharibu vitu ya wenyewe, kama ni mapolisi waende na amani, na hao wapolisi wasiwapige marisasi juu ni right yao wana.
baadaye?
Kwa majina naitwa Esther, mimi ni mkaaji wa hapa na kama vile unaona mimi ni mwanabiashara ndio.
Anaitwa Esther na bila shaka yeye ni mfanyabiashara. Na Esther, nikakuulize swali ni je, jana kulikuwa na maandamano ya jinsia ambayo ilifanyika kutokana na ile kumbukumbu ya wale waliopoteza uhai mnamo mwaka jana ambako waliweza kuandamana sana. Je, wewe kama mfanyabiashara ilikuathiri vipi?
Okay, kwangu iliniathiri kwa sababu kama jana hatukufungua, na unajua sana sana watu wa biashara tunategemea at least hiyo pesa umepata hiyo siku, unapata kidogo ya kulisha mtoto na unapata kidogo ya kulipa school. Sasa wakati wote hatujafungua biashara, saa zingine huwa tunaathirika sana. Unapata mpaka chakula yenyewe kupata ya jioni upati, school fees upati, nyumba upati. Sasa mimi kuna kitu naweza ambia Gen Z, kuandamana si shida hata kidogo, kwa sababu wengine hata wako peaceful. Unapata mtu anapita na unaona hata kenye anaongelelea ina make sense. Shida ni wakati wameandamana kwa amani and then all of a sudden, sasa kama mapolisi wakati wanakuja wakiwa wengi, saa zingine unapata au wenye walikuwa wanaandamana kwa amani, unapata wameanza kukimbia. Sasa nao wakikimbia, maybe at that time nao wenye wanataka kupora wanapata nafasi, ama wenye wanataka kuwakisha mamioto kwa barabara wanapata nafasi. But in the real sense, kenye naweza sema ni at least hii serikali tusikize. For example, kama ingesikiza tu hao watu from the word go, wanakuja kulia venye wenzao waliuawa, alafu wapewe tu nafasi waandamane, hakuna vita, hakuna polisi watawachapa tear gas ama nini. Hao vijana ni watu wanaelewa kenye wanafanya. Kutembea kwa barabara watatembea, na saa zingine hata unaona wakati watu wanapora, unapata au Gen Z ndio wanasaidia watu wasiporwe kabisa. Kwa hivyo mimi Gen Z mi sina shida nao, na kenye wanafanya wanapigania right yao, na tena kenye wanafanya ni vitu wamesomeshwa shule, their rights, history, tunasomeshwa history throughout, na history kenye tunasomeshwa ni kwamba kama wenye walikuwa mbele yetu wangekuwa waoga na wakose kuongea kilicho ndani ya roho, mpaka sahii tungekuwa slaves. So kitu naweza sema ni serikali iwaelewe na iwasikize, na it won't take anything, as in haita take chochote serikali kukaa chini na Gen Z na wananchi wote na kutengeneza mambo. Saa zingine unapata mpaka unafunga hujauza hata shilingi moja, cause kila mtu anasema sina pesa, sina pesa, na ukiangalia ni ukweli, mtu ile pesa kidogo anapata anaendea mboga. Biashara zingine zina
Bila shaka umesema haya yote na bila shaka ni mambo ya ambayo ni machungu sana, lakini swali ni je, kulingana na wewe jana tu peke yake wakati ulikosa kufungua biashara hii, unaweza sema kwamba ulipoteza labda pesa ama faida ya kiasi gani?
Nilipoteza faida mingi kwa sababu kama vile nimekuambia, hapa ndio natoa unga, hapa ndio natoa mboga, hapa ndio nitapata pesa ya nyumba, na saa zingine ndio at least ifike ya nyumba hiyo kidogo umeuza leo na kesho na kesho kutwa, hiyo ndio unajaribu kusave. So hapa kulose, kukosa kufungua just a day, it cost a lot.
Bila shaka anasema kwamba amepoteza pesa ambayo ni nyingi sana kutokana tu na kutofungua hapo jana, na si tu yeye peke yake. Labda tukikuuliza swali moja Madam Esther, labda ushauri wako haswa kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto mwenyewe kwamba ni ushauri gani kama ungempatia wewe kama mwananchi wa Kenya ambaye uko hapa mashinani hapa chini ambaye unaona hali jinsi vile ilivyo?
Mi naweza mwambia tunaelewa na tunafahamu yeye ni president wa Kenya, na vile yeye ako na uongozi na ako na mamlaka yote, hivyo hivyo tu ndio ako na mamlaka ya kukuja aongeleshe vijana, awaambie nitarekebisha mambo kenye mumesema nimesikia. Wenye waliuawa tu kama kunao waliuawa tuna apologize. Asiseme yeye binafsi ati ameapologize, aseme kama nchi imeapologize na watu waelewane, akae asikize venye vijana wanataka, venye wananchi, hata sisi wenye si vijana kenye tunataka, cause hata sisi we are still suffering.
Ni vile tu tunaona sasa tukitoka kwa barabara sisi wote, it won't make sense. Na ita build Kenya. Kenya inatuhitaji sisi wote, au vijana wadogo, vijana wakubwa, watoto wadogo, wazee, wote wanahitajika hii Kenya. Na ndio maana naweza sema kwa hivyo kama ako yeye ndiye tunajua yeye ndiye kiongozi wa Kenya. Asiogope, asikae ni kama hataki kuongea na watu. Venye tu alikuja kuomba kura na watu wakamsikiza, akatuambia bottom up, tukamsikiza tukigoja mambo itakuwa mzuri. Hivyo hivyo venye tulimuelewa, naye anafaa tuelewe, akuje tu atusikize, atusaidie. As in sina pesa, atengeneze tu uchumi. Akitengeneza uchumi, sioni mtu anaweza tokea kwa barabara na tayari uko na pesa kwa mfuko, tayari uko na kazi ya kufanya, huwezi tokea kwa barabara. But because most of them wenye wanatembea ni mtu unapata hana pesa ya kulipa nyumba, hana anything. Na unajua mtu akiwa idle, hata uambiwe tufike na hapa nikupee chwani, unafika cause hauna anything, hauna, you have nothing to lose. Lakini kama anaweza tu wapee kazi, at least wataona leo nisipoingia kazi sitapata hiyo pesa napataga kila siku, so wataacha kwenda nini? Yes.